Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi leo nashangaa maswali yanaelekezwa kwangu wakati mimi hapa nimekuja kumsindikiza tu mke wangu na kama manager, lakini kusema na kitu gani special, mengine special huwezi kuyasema hadharani. Unaweza ukasema kitu special cha mke wako public, huwezi, lakini nadhani kapo yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za watu. Huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comment, naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndio zinazofanya, labda huo ndio special ambao unauona kila wakati, kuombewa dua na waja kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa, na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature ya kazi ya mke wangu na nature yangu mimi, mi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani, sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo, mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku, kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnamkumbuka, pale station. Sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi mlivyo, wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake, nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira, na nilivyoona tu nikajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale, wale wamemfuata Zailisa. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azam TV na DSTV, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Bwana nashangaa wananikataa. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata yeye sikumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa serikali kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi tutapanga naye tuone tunakwenda mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Kwa hiyo kuna kazi anaifanya, pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni, lakini jamii kubwa sana. Pata brand kama hawa Darling, it's not easy. Hawa najua atawapeleka, na Zai ni hodari katika, kwa sababu ni mwanamke ana unajua kuna wanawake wazuri sana, alafu kuna wanawake wazuri ndio, lakini wana mvuto sana. Zai ni mzuri alafu ana mvuto sana, yuko charismatic. Yuko charismatic. Kutangaza bidhaa ya nywele kama hauko charismatic hawezi kukupa. Hawezi. Lazima uwe photogenic, lazima uwe charismatic. Very calm, anaweza kutulia, anaweza kujieleza kwa ufupi, hana mbwembwe za. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nimepata labda bora ya bora ya bora, lakini lazima useme alhamdulillah kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia mimi na familia yangu. Hopefully hakuna swali lingine kwangu.
Kama kuna swali kwenda kwa Darling leo.
Na Darling, labda niwahakikishie kitu kimoja na makampuni mengine. Mimi mke wangu anapoingia ubalozi na mimi nakuwa sehemu, achana umeme. Kwa hiyo mimi posti za mke wangu zote angalau tatu nne kwa mwezi nitakuwa naziriposti. Moja ya akaunti yangu ambayo, kwa hiyo nafanya hivi kumsupport mke wangu na ofa makampuni mengine yote. Kwa hiyo wewe ukimchukua Zai indirect umemchukua na Haji. Ni kama vile ambavyo ukinichukua mimi indirect umemchukua mke wangu. Kwa hiyo na mimi nawapa hiyo ofa ya kuripost post angalau nne kwa mwezi zinazohusu bidhaa zenu. Kwa hiyo ofa nawapa na makampuni. Hata nyinyi mkitaka mna maredio yenu, ma TV yenu, magazeti yenu, leteni hela tutatangaza. Sisi tunatafuta hela. Dunia hii shekhe, bila kutafuta hela, kuhangaika, kupigana, huwezi kwenda.